Lakini niseme nukta ya kwanza ambayo nimekusudia kuisema leo, sintoirudia tena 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 kwa sababu kuu moja. Kwa akili ya kawaida tu, acha akili ambazo tunahitaji ni akili pana zaidi, kwa akili ya kawaida tu, kipimo kikiwa na tarehe yake na maji yakawa na tarehe yake, pamba ikawa na tarehe yake, boksi la kuwekewa likawa na tarehe yake, kwa akili ya kawaida kabisa inaonekana wazi kabisa kila kitu kimetengenezwa sehemu yake. Na kama kila kitu kimetengenezwa sehemu yake, majibu hayatokuwa sahihi hata kidogo, kwa akili tu ya kawaida. Kwa hiyo afya ni ya kwako wewe, na wewe ndio unatakiwa kujua uhalisia wa afya yako. Na nilisema kipindi kilichopita huko nyuma, tulinunua boksi takribani 4-5 na tukawa tunajaribu kutafuta tatizo liko wapi. Boksi moja lina vipimo vingi, maji yake madogo ambayo hayamalizi vipimo vile. Unaweza ukajifariji kwa mtazamo finyu ukasema maji ni maji tu, hata kama yako ndani ya muda. Swali dogo la kujiuliza, kama maji ni maji tu, kwa nini usitumii maji mengine kuliko yale maji yaliyotengenezwa kwa niaba ya kazi hiyo? Na kwa nini yawe madogo, vipimo viwe vingi? Ni maswali madogo sana ambayo unaweza ukajiuliza na ukapata suluhisho au ukapata jawabu ya swali uliojiuliza juu ya jambo hilo. Lakini ukitaka uamini kuwa anachosema T.R.Msigwa ni sahihi, chukua kipimo ambacho tarehe zake hakiko sawa, alafu chukua kipimo ambacho kina kila kitu chake kiko sawa, pima, utaona majibu tofauti. Unaweza ukajiuliza kwa nini, inakutosha kuwa ndio jibu lako. Najaribu kutoa ufafanuzi kutokana na maswali ninayoyasikia au ninayoulizwa baadhi ya watu wanaoniuliza. Lakini kinachonishangaza mimi kama T.R.Msigwa, unakwenda kwa mtu ambaye unaamini yeye ni msomi zaidi au ana taaluma zaidi ya kile ambacho wewe unakiamini, alafu hana uhakika wa kile kifaa anachokupimia, na ukimuuliza anakujibu majibu ya mkato kabisa, unataka kunifundisha kazi. Hili ni tatizo kubwa ambalo liko katika bara la Afrika. Kwa hiyo ni vyema we mwenyewe ukachukua maamuzi sahihi ili kuhakikisha unapata ufumbuzi sahihi wa tatizo la afya yako. Hili ni jambo zuri sana ambalo nimeona nilitolee ufafanuzi. T.R.Msigwa hayuko huko tena. Mimi sikubaliani kabisa na vipimo ambavyo vinakuwa na kila kitu chake kiko tofauti tofauti. Sikubaliani nacho hata kidogo. Kama mwenzangu utakubali jambo hilo, na kutakia kila laheri katika maamuzi hayo ambayo wewe unayaona ni sahihi. Nitaendelea kuwasaidia wale watu ambao, kwa mfano, mimi nimenunua kipimo ambacho kipo ndani ya muda. Unachotakiwa kufanya, unaweza ukaenda hospitali au ukanunua kipimo kiko ndani ya muda. Na hii ni watu wengi tu, kwa sababu hata sio wakati tunaenda kuuliza kwenye pharmacy kubwa, unamuuliza kama mimi sina taarifa hiyo, mimi nanunua na nauza. Kwa hiyo hachunguzi anachokinunua, uzima wake kikoje, kina faida gani kwa wateja wake, naye anauza, na mteja wake naye hachunguzi, anatumia. Ina maana watu wengi wanaweza wakawa na majibu tata kwa sababu ya kutokufanya tafiti ya kutosha. Na sisi ingekuwa si watu wa kujiuliza uliza na kuchunguza chunguza mambo, tungeendelea kupoteza wakati wetu bure, na tungeendelea kuwafanya watu watujengee lawama ambazo hazina kichwa wala miguu. Tunafanya kazi nzuri, inaonekana watu wanasifu mafanikio ambayo tunayapata. Kwa hiyo changamoto ilikuwa, na sasa hivi tumeshaimaliza hiyo changamoto. Kwa hiyo ningependa kulitolea ufafanuzi huo swali hilo ambalo nimeulizwa na mtu mmoja ambaye kapima kipimo ambacho kiko vipimo vyake, yani kila kitu chake kiko sawa, Ikasema negative, kapima vitu ambavyo haiko sawa ikasema positive. Kwa akili ya kawaida tu inaonekana tatizo liko wapi. Hiyo nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, nina kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu. Ningekuwa akili kuambiwa, ningekuwa mvivu wa kufikiri. Nimekutana na binti mmoja amenifuata pale msikitini kwetu, ambaye niliumia sana nafsi yangu. Ni binti mwenye umri wa miaka 11. 11. Wazazi wake ambao baba yake yupo lakini mama yake hayupo. Mungu ametangulia mbele ya haki kwa tatizo hili hili la virusi vinaoleta ukimwi. Mtoto yule nilipata taarifa zake miaka mingi nyuma, anasoma boarding. Mlezi wake aliniambia, bwana Amina, mtoto ambaye ni mwathirika, kaachwa mdogo na hali yake sio hivyo. Lakini baada ya muda wakanitafuta wakaniambia, T.R.Msigwa, mtoto hali yake mbaya, imelazimika tumtoe mtoto yule shule, tuone namna gani tunamsaidia ili angalau afya yake kidogo iimarike ili aweze kuendelea na masomo, ambaye yuko darasa la 7, na mnajua darasa la 7 ni darasa la mitihani kwa kipindi hicho. Nilipomwona mtoto yule niliumia sana nafsi yangu. Niliwaza mambo mengi sana kutokana na alivyo, umri wake na jinsi alivyo. Ni si yatima kwa sababu baba anaye, lakini unaona kabisa mtoto huyu ni yatima. Na unafikiria ana miaka 11, kama Mungu atampa miaka 20 au miaka 30 atakuwa katika hali gani kutokana na kumeza dawa kila kukicha katika safari ya maisha yake. Tukamuomba Mungu, tukamuomba Mungu, tukaanza kumhudumia. Ndani ya siku chache ambao ni wiki moja tu, kaletwa na mzazi wake pale pale msikitini kwetu. Bahati nzuri nilikuwa kwenye gari yangu na kwenye gari kulikuwa kuna vipimo. Tukampima mtoto yule hali yake ili tufurahisha sote na faraja. Na bahati mbaya au nzuri, mtoto yule hatukumwambia anaumwa nini. Kwa hiyo nilichotaka kusema kwenye mtoto huyu ni jambo moja muhimu. Kwanza, kuendelea kumshukuru Mungu kutokana na kutupa fikra ambazo zinaleta tija na ufanisi kwa watu wengi na kuleta matumaini mapya kwa watu wengi, kwa sababu watu wengi walikuwa wameshaamini kuwa hili jambo haliwezekani, na akijitokeza mtu atapachikwa jina tutapeli, mbabaishaji, wameshindwa wazungu, yani porojo porojo nyingi ambazo zinajitokeza. Lakini hata hawa kipindi walichonambia na kipindi walichomleta mtoto ilikuwa inaonyesha picha kabisa ni kama ni jambo haliwezekani. Lakini kwa uwezo wa Mungu na jitihada zetu tumemfanikisha kumtoa mtoto huyu kwenye dhiki ambayo ingemchukua muda mrefu sana katika safari ya maisha yake, kwa sababu hatujui angeishi miaka mingapi katika safari ya maisha yake. Kwa nukta moja nataka kuzungumza kwa mtoto huyu, ni lazima tuwe makini sana. Tujaribu kuchunguza afya za wenza wetu ili tuweze kujua tunafanyaje kunusuru matatizo ambayo si ya lazima, yanaleta huzuni kubwa sana kwa watoto wadogo. Watoto wadogo wanaingia kwenye kesi ambayo si yao kwa sababu ya kutokuwa makini baina ya mama na baba katika kutafuta au kuleta ufumbuzi katika maisha ya mtoto. Kwa ujumbe wangu hapa kwa wanaonifuatilia kwenye mitandao, tuwe makini sana na kuanzisha uhusiano mpya. Na Bruce Lee aliwahi kusema kuwa bingwa ni kitu kidogo sana, lakini kuendelea kuwa bingwa ni kitu kikubwa sana. Kwa mnapoanza mahusiano mnaweza mkacheki afya zenu, lakini hauwezi kujua mwenza wako mtazamo wake ukoje katika safari ya maisha yenu. Ni lazima tuwe makini, au wao watu wawe makini ili kunusurika na gharama na mitihani ya maradhi kutokana na dunia sasa jinsi ilivyo, kwa sababu wale wanaotusaidia sisi ni wataalamu sana wa kuomba wa Afrika. Tunaomba sana, hatujielewi. Miaka karibia 50 ni mahodari wa kwenda kuomba. Hili ni tatizo kubwa ambalo liko katika bara la Afrika. Kwa hiyo ni lazima sisi binafsi, watu binafsi, tuchukue hatua angalizi, hatua muhimu ili kujinusuru na matatizo ambayo yanaweza yakawa ni chachu ya kukwamisha safari ya maisha yetu kutokana na changamoto, na tukawaingiza watu ambao maskini ya Mungu hawajui kesi hiyo ilikuwa vipi. Nilikuwa nawaza sana yule mtoto wakati namhudumia, mawazo yangu yalikwenda mbali zaidi kutokana na mazingira niliyomuona nayo yule mtoto, na namshukuru Mungu sana sana sana. Hakika Mungu ni muweza wa kila kitu, na analotaka Mungu hakuna mtu mwingine anaweza akalizuia. Wiki moja imenipa furaha, imewapa furaha walezi wake, lakini inatuletea picha mtoto huyu ataishi kwa matumaini mazuri na ataishi vizuri, kwa sababu hana wingu ambalo linatambulika kwa watu wengine kama virus katika mwili wake, na amini kwa uwezo wa Mungu ataendelea vizuri katika safari ya maisha yake. Hii ni nukta yangu ya pili ambayo nilikusudia kuizungumza. Nukta yangu ya tatu, namshukuru Mungu kwa mara nyingine tena. Nukta yangu ya tatu, sasa tunakwenda kwenye awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kujiridhisha mstari ule unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive, tumeweza kutatua, kwa sababu 90% hata wale watu ambao mioyo yao ilikuwa inasema kuhusu TR.Msigwa, lakini wakajenga ujasiri wakarudi kunitafuta. Hatimaye mafanikio yanaonekana tena kwa muda mfupi, mstari ule unapoteza uasilia, kwa maana unapotea kabisa. Maana yake nini? Kwenye klipu zangu nyingi nimezungumza swala hili mara nyingi sana. Unapoweka dawa kwenye kipimo kile, dawa ile, damu ile, unapoweka damu kwenye kipimo, inapoanza kusafiri damu ile, vyovyote utakavyoita, ukaita kuna antibody kwenye damu na kwenye kipimo kuna zile antibody au antigen, vyote utakavyoita, lakini dawa iliyokuwa ndani ya kipimo itanasa taarifa ya damu, itachora mstari pale kuashiria kuwa mwili wako umezalisha antibodies zinazotambulisha kuwa umepata maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Njia fupi niliyopita TR.Msigwa ni kuondoa kikwazo hichi au njia hii. Mstari unapokwenda kule kuandika kuwa ni negative, tafsiri yake mtu huyu hana maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Sasa kuna watu waliofeli, wanaanza kusema mtu hajaangalia CD4, hajaangalia virus, hajaangalia ini, hajaangalia figo. Fine, ni maswali mazuri tu ambayo unaweza ukaniuliza, lakini cha kujiuliza, una taarifa zako za figo na ini? Mimi nina taarifa nyingi za wagonjwa zaidi ya 100, ananiambia tu faili liko hospitali, hajaona. Je, anafanyiwa? Anaambiwa tu mimi nafanyiwa, na taarifa kwa tunacheki ni lako, figo lako, lakini yeye kama mgonjwa hana vielelezo vinaothibitisha yale anayoyasema. Nikaona tatizo nini? Tatizo ni uelewa tu ambao baadhi ya watu wako nao. Na mti wenye matunda, siku moja nilikuwa naongea na mzee wangu Mufti Simba, namkumbuka sana siku hizi, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Aliwahi kuniambia, mwanangu, hakuna mti usiokuwa na matunda, hakuna mtu atashughulika nao, ila mti wenye matunda watu watashughulika nao kwa sababu kuna kitu kinachoonekana. Wajibu wangu na wajibu wa timu yangu ni kuwa makini na kutojibu kila tunalolisikia. Wajibu wetu kufanya kazi kwa uadilifu na umakini mkubwa ili tuweze kufikia katika lengo tunaokusudia. Lengo la mwisho ni kuweka rekodi au kuweka takwimu kwa lugha yote ile utakavyoita. Sasa tumewezaje kuhakikisha mtu anapokuwa positive anaweza akakaa mwaka mmoja bila kuwa yani atapotoka kwenye positive kwenda kwenye negative hawezi kukaa mwaka mmoja bila kuwa na maambukizi. Hilo sijalifanya, lakini nikimaliza mazungumzo yangu na vyombo vya habari nitafanya ziara fupi mkoani Morogoro, na namuomba Mwenyezi Mungu ajalie niweze kulifanya hilo. Baada ya ziara Morogoro tutatambulisha jina kamili, jina ambalo litakuwa sasa ndio kituo rasmi au hospitali rasmi itakuwa inashughulika na watu wa maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi, sukari, kansa, na kadhalika. Itajulikana hivyo na itatangazwa hivyo. Ni vile vile hatutomuomba mtu msaada, atoamua kutusaidia mawazo, ataamua kusaidia mchango wake, lakini nakwenda taratibu kuepuka kusaidiwa. Mtu anayetoa msaada anakuwa na malengo yake, anakuwa na mambo yake, malengo yake na target zake. Tumeziepuka hizo, tunashukuru Mungu tumeshamaliza awamu ya kwanza, tumejiridhisha tunaweza kuondoa ule mstari pasipo shaka. Kilichobaki sasa ni kuangalia na kuona tunawezaje sasa kuanza awamu nyingine ya tafiti kwa maana ya chanjo ndani ya baada ya miezi hiyo, baada ya mwaka mmoja anapewa ile chanjo ambayo akimeza, tunaangalia ndani ya mwaka mmoja, je, amepata maambukizi tena au hakupata maambukizi tena, au amepata ule mstari au hajapata ule mstari. Kwa hili tutalifanya kwa watu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuondoka, na tukiwa wazima na tukiwa salama. Wale watu ambao wanaingia katika hiyo awamu, ambao watapenda kuingia katika hiyo awamu, tutaendelea kuwafuatilia kila baada ya miezi mitatu, tunapima, je, mstari ule umerudi au haukurudi, na atakuwa huru kufanya mambo yake yote ambayo yeye anakusudia kuyafanya. Rekodi hiyo tutaidhibiti, na tukimaliza kuidhibiti ndio itatusaidia kuwa ni moja ya kuliteka soko la bara la Afrika na kujenga uzalishaji wa kutosha na kuhakikisha kipindi hichi ambacho tunaanza mwaka huo, ambao sisi tunahesabu mwaka wetu ni kuanza baada ya Ramadhani, itatusaidia na kuwafundisha vijana namna ya kuwahoji wagonjwa, namna ya kuwahudumia wagonjwa, ili tunapozindua, tutachojaliwa kuzindua, tuwe hatuna shaka na vijana wetu kwa kuwahudumia watu. Kwa nukta zangu tatu ni hizi ambazo nimezisema wakati huu alfajiri, takriban saa 11 na kitu. Nimepata nafasi hiyo baada ya kumaliza mambo yangu, nimeona nizungumze hayo machache na nimalize kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena, lakini kuwapongeza wale watu ambao wanatusaidia kwa kweli, wanatusaidia ushauri, Msigwa hili kwa nini tusilifanye hivi, Msigwa kwa nini usifanye hivi. Na nawashukuru sana kwa sababu ni jambo jema. Mtu anayekushauri anakupenda, hataki uingie katika matatizo, ndio maana anakushauri ili uweze kwenda vizuri. Lakini kitu ambacho bado kidogo na sita kukikubali kwa haraka ni misaada. Misaada kwa kweli bado nakuwa mzito sana kuikubali, na naikubali, naona misaada inakuja sasa baada ya kuona watu wengi wanakuwa negative. Waliokuwa wanataka kunisaidia tulikuwa nao kipindi chote, lakini ile neno Msigwa nataka tukusaidie lilikuwa halipo. Tunajua una tatizo la pesa, una mambo mengi, lazima tukusaidie. Nashukuru ni wazo zuri, unataka kunisaidia, lakini hebu tuache kwanza, tuende taratibu. Naamini tutafika katika malengo tunayokusudia pasipo kuwashughulisha watu au pasipo sababu yote ya msingi. Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu tutafanikiwa na tutafika pasipo mashaka pale tunapotaka, kwa sababu 99% ya mtazamo wangu huwa naamini nguvu ya Mungu ndio kila kitu kwangu na ndio ilionifikisha hapa nilipo. Nikitizama historia nilipotoka, changamoto nilokutana nazo, vikwazo nilokutana navyo, na nikitizama nilipo, naamini kabisa sio ujanja wangu, ni uwezo wa Mungu ndio umenifanya nifike hapa nilipo leo. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu, nina kila sababu ya kuendelea kumwomba Mungu, lakini na kila sababu ya kuwapongeza binadamu wenzangu kutokana na ushirikiano wao kwangu na kunipa ushirikiano wa hali ya juu na kuniombea mema na kila wakati kunitaka ushauri na kadhalika. Sina cha kuwalipa, Mungu atawalipa kutokana na mchango wenu. Wajibu wangu ni kuendelea kuwaomba kwa mara nyingine tena, msichoke. Tuna safari ya mwisho. Safari ya mwisho ni ya kuhakiki kwa maana ya mwaka mmoja. Baada ya kuhakiki kwa mwaka mmoja, lakini watakuwa na meza na dawa ambayo tutaitengeneza, ambayo kuna marafiki zangu nilishawapa, wameshakaa takriban miaka 8 hawajapata maambukizi na wanazaa watoto wako wazima. Kwa hiyo sasa imefikia wakati sasa wa kuweza, mkishafika miezi 3 Hatujaona ule mstari, tunakupa ile dawa unameza kwa makubaliano, tutakubaliana, tunaendelea kutizama tena ndani ya miezi mitatu, ndani ya miezi mitatu. Unapotimiza mwaka huna maambukizi yoyote, unaendelea kuwa huru na sisi tunaendelea kufanya shughuli zetu pasipo mashaka yoyote. Kwa hiyo namba hiyo tutaikusanya na tutahitaji namba iwe kubwa zaidi ili kuondoa hao wenzetu wameshindwa, lakini wanang'ang'ania tu haijafanywa kisayansi. Sayansi ni nini? Sayansi ni nini? Nitaeleza wakati ninapokutana na jopo la waandishi wa habari, nitaeleza sayansi ni nini na kwa nini inaitwa sayansi, kwa nini unataka sisi tuende kwenye sayansi, kwa nini sisi tumepita njia nyingine. Nitaeleza kwa ufanisi mkubwa zaidi ili kuwasaidia wakili kuambiwa, ili waweze kujua nini tunatakiwa kufanya na tuweze kupiga hatua. Swala la kujiuliza tu, kwa nini tuko nyuma miaka yote? Unaweza ukaambiwa wewe ni mwanasiasa nini, lakini kwa akili ya kawaida tu, kwa nini hatujiamini? Kwa nini kila kitu watengeneze wengine? Hata maiki watengeneza watoto wengine. Nyie kazi yenu ni kutumia tu na kuongea Kiingereza. Hakuna kitu kingine cha maana ambacho unaweza ukafanya tofauti ya kuongea upuuzi kwa lugha ya mtoto mwingine, kubariki ule ujinga ambao unauongea. Kwa hiyo wakati mwingine wanasema TR.Msigwa ana maneno makali, ana lugha kali. Hapana, inasikitisha sana kuona mtu ana master, hana analozungumza, hana analoweza kusema, porojo ni nyingi, anatumia cheti chake, anaanza kuzungumza kama profesa wetu fulani kule kuna ile group letu. Unamshangaa, jamani, huyu profesa alipewa na shangazi yake au vipi? Maana unadhalilisha hata hao wenye hizo shahada kutokana na yale ambayo yanafanyika. Kwa hiyo sisi hatutopenda kuwa tunajibujibu kila tunalosikia, sisi tunaonesha tulichofanya. Na anayetaka challenge, milango iko wazi. Milango iko wazi. Kama unahitaji challenge, milango iko wazi kwa TR.Msigwa. Tukutane, tuzungumze. Bahati nzuri niliwahi kupewa wakati nakwenda Rwanda, niliwahi kupewa ulinzi. Bwana, lazima upewe ulinzi. Lakini nikajiuliza, nikamuuliza yule anayonilinda, nikamwambia, wewe mwenzangu anayekulinda nani? Wewe utanilinda mimi sawa, lakini wewe anayekulinda nani? Mimi naamini kwa mtazamo wangu, naamini mlinzi mkubwa zaidi ni Mungu. Na ndio maana tumefika hapa, ni kwa sababu ya Mungu tu. Na Mungu ataendelea kutulinda kwa sababu tunayoyafanya tunaleta furaha kwa watu waliokosa furaha. Juzi nilikuwa namtibu mama mmoja kwa siku 10 tu, kakaa na ugonjwa wa HIV takriban miaka 28. Nimemtibu kwa siku 10. Analia kwa furaha namna gani anaona negative na alishakata tamaa. Mumewe yuko mkoani kamkimbia kwa changamoto hizo. Furaha ya namna ile unafikiri ni ndogo, ni kubwa kiasi gani? Ananiombea 99% watu wananiombea dua. Ni watu wachache sana ambao hawazidi hata 2% ambao wanampinga Msigwa, na hakuna ushahidi wa kutosha, au ni ule ubinadamu tu, mtu anaweza akaamua kumsema mtu vibaya, kumchukia mtu vibaya kwa mahaba yake tu. Unaweza kuwa na mahaba ya kumchukia mtu pasipokuwa na sababu yoyote ile, kwa sababu ninachokifanya mimi huwa sibahatishi, alafu ninachokifanya mimi ukiwa kiko wazi. Ndio maana hata mtu ninayempima lazima namwambie na kurekodi, kwa sababu kesho kesho kutwa usije ukasema Msigwa alifanya hivi kumbe hivi. Hapana, ndio maana na rekodi kila ninachokifanya nafanya ili kwa niaba ya kuweka ulinzi zaidi. Na ili nisaidia sana Zanzibar. Zanzibar walivyotengeneza kesi ile ya kunibambikia na kusema Msigwa amefanya hivi na hivi, tulipokutana na waziri nikaonesha ushuhuda wote, wakawa wamefedheheka na wameona aibu. Nikaambia hamwezi kwenda kwa sababu ni wanafiki, umewaandalia watu uadui ambao hawana uadui na nyie, hawana chuki na nyie, kwa sababu tu ya kutegemea misaada kutoka nje, na mnawafanyia uadui ndugu zenu ambao wanawazidi maarifa na wana uwezo mzuri kuliko nyie. Badala wa kuwaombea dua au kuwapa ushirikiano, nyie mnawatengenezea chuki ambazo hazina sababu yoyote wala msingi wote. Ni jambo la ajabu sana. Lakini nashukuru Mungu nimeweza kuwasaidia Wazanzibari wengi sana, na huwa napenda kuwatania Wazanzibari wakwe zangu, shemeji zangu, kwa sababu hiyo tu. Mimi sina kinyongo na mtu, Mimi nafanya kazi, lakini kuna maneno fulani huwa naamini kwa makali kidogo, kwa sababu nikiona mtu msomi anajitambulisha msomi alafu anaongea vitu ambavyo vinanifanya nione kama vile nakasirika au naona kama ni harufu kali ambayo inanikera, inakuwa sifurahi na kitu cha namna hiyo. Lazima tuwe wazalendo, tujaribu kujikwamua na tuwakwamue wenzetu. Leo nafarijika kuona naleta furaha kwa watu wengi sana ambao walikosa furaha. Nakaa pale msikitini kwangu, naona kila dakika mtu anataka kuzungumza na mimi, ananieleza shida zake. Najitahidi hivyo hivyo kuweza namna gani tunaweza tukazitatua na mambo mengine yakaendelea. Nimalize maneno yangu haya machache kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kwa mara nyingine tena kuyasema haya, na pale nilipokosea Mwenyezi Mungu anisamehe, lakini dhamira ilikuwa ni kuyazungumza haya machache na kufungua mlango wa challenge. Yoyote yule mwenye uwezo wa kunichallenge, milango iko wazi, milango iko wazi na sina ulinzi wowote wakati wote isipokuwa Ijumaa. Ijumaa sifanyi kazi yoyote ile. Ijumaa ni siku yangu ya mapumziko. Huwa napumzika ofisini kwangu baada ya kutoka msikitini kwangu, napumzika ofisini kwangu au natafuta sehemu naenda kukaa, napumzika, napaki gari yangu. Ikifika muda wa kwenda zangu nyumbani naelekea zangu nyumbani. Kwa hiyo ukitaka challenge na mimi, ukitaka kuniuliza maswali juu ya mambo haya, wasiliana na mimi siku ya Ijumaa. Lakini siku zote hizi ukiwa na shida yoyote, ushauri wowote, tukae chini tuzungumze, tunaweza tukashauriana, tukaelekezana ili tukafikia katika malengo ambayo tunakusudia. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.